Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba jana tuweza kukusogezea story ambayo inahusu Diamond Platnumz kutuma zawadi ya mbwa, zawadi ya dogi kwenda South Africa.
Yeah.
Na unajua watu wengi walisema kwamba da, kwa mchizi bwana, Watanzania wanagombana na familia yake, yeye ajali, yeye anatuma mbwa tu.
Lakini ajali, maisha yanaendelea kama kawaida mengine. Watu wanasema watu kila siku tunafoka mtutukania watoto wetu, lakini Mondi yeye mawasiliano na mke wake fresh. Sisi huku tunalalamika, wenyewe maisha yanaendelea kama kawaida.
Karima Story anasema eti hivi, wanajiuliza na katibu wa umbea kwamba oh, vipi bwana, tumrudishe Zari mjengoni au tumwache? Yaani Tanzania wenyewe wamemvaa Mondi, yaani wenyewe ndo wenye maamuzi, wenye maamuzi ya mwisho.
Wenyewe ndio wahusika wenye maamuzi ya mwisho. Mashangazi mtu yani, yani mawifi. Hatari sana.
Kwani ndio maana Zari anasema kumbe kuna watu kumbe wanateseka sababu ya maisha yake. So unaona wanapohangaika eti tumrudishe Mondi, tumrudishe Zari mjengoni au tuache.
Kweli. Sana. Mrudishe Zari mjengoni. Yani hapo anahangaika kama vile amekula ugali wa moto, yani kila anasema
Bwana ndo hivyo, tukusogezea story na tukaona pia Zari ameposti mpaka na video ambayo inaonyesha tayari yule mbwa au zawadi tayari imeshafika.
zawadi imefika.
Na unajua mimi bwana napokuwa nakadiria hizi bei za mbwa, watu wanaona kama vile anadanganya, lakini mbwa kutoka hapa nchini Tanzania mpaka South Africa wazee ni hela ndefu sana.
Kweli.
Na vile vile unatakiwa ujue kwamba Mondi hana mbwa, manake zile mbwa zote ananunua.
Ya, kwa ananunua kweli.
So ananunua, anasafirisha. Ndio maana nikasema kwamba kidogo inagharimu pesa fulani hivi ambayo ni ndefu, unajua zile.
Ya, sure.
Na tunafahamu kwamba mtu wa kwanza kabisa kupelekewa zawadi alikuwa ni Nillan, na jana akapewa Tiffah. Sasa ilionekana ni video tu ambayo ilikuwa inamuonesha Zari ndo ameipokea ile mbwa, lakini leo hii bwana, video zimeweza kusambaa kwamba mwenye mbwa kafikishiwa mbwa wake.
Sure, zawadi yake.
I say, sasa kama ambavyo ulisema huyu mbwa atapata taabu.
Ya, sana. Unajua ule mbwa wa Nila ni Nila hatukumuona anaonyesha madhara. Yaani hata siku hiyo amefikishwa zawadi yake alikuwa tu amepiga nayo picha, amemshika tu, yani kama vile tena kwa kulazimishwa.
Amekaa nayo fresh. Ilikuwa ni video, ilikuwa ni video.
Ilikuwa ni video ya kama vile kalazimishwa.
Yaani sio kulazimishwa. Sema Nillan ni mpole.
Yani kama vile tu yani hata sawa nawe kaishika, sio tofauti na ni Tiffah. Tiffah unamuona alivyo anavyoamshamsha, na Tiffah ameshabeba mbwa nao anatembea nao anakimbia nao sasa hivi umeona. Kwa maana yake Tiffah alikuwa anaisubiri zawadi kwa hamu kuliko hata mdogo wake.
Unajua baada ya ile mbwa mara ya kwanza kabisa Zari kuichukua akasema kwamba yani mbwa anatumaini kabisa kwamba itakapofika italeta ugomvi.
Itakuwa ya fulani.
Tiffah bwana, yani akiona mdogo wake kapata mbwa alafu yeye hana, manake lazima mind, unajua zile.
Itakuwa ni kelele.
Sasa hebu tuangalie kwanza Tiffah ambavyo anacheza na mbwa yake hiyo baada ya kufikishiwa na mama yake Zari the Boss Lady.
You happy? I know.
Sasa kama ambavyo umetoka kumtazama Tiffah, kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba mtoto huyu amekuwa na furaha.
Amefurahia sana zawadi kufika, yani tofauti kabisa.
Piga mabusu nini?
Anacheza na mbwa wake.
Hiyo wa kibongobongo kweli.
Kwanza hata mzazi akiona unashika mbwa afu na mbusu tu.
Hamna, kuna wengine wako fresh. Sema tu labda wale wazazi ambao ni yani hawajakaa town sana.
Okay.
Unajua zile, lakini ukiona kama Wolper, Wema kwa mfano, labda apate mtoto wake akionekana kucheza na mbwa ni normal, unajua.
Unajua mbwa kwanza, yani kuna baadhi ya dini mbwa huwa nani, yani haitakiwi afuge mbwa. Ya kwa mfano dini ya Kiislamu, mbwa yani mbwa hairuhusiwi yani. Unajua ni wachache sana, yani unakuta yani ni baadhi sana. Sidhani kama kuna Muislamu ambaye anafuga mbwa. Kwa mbwa, yani kiasi kwamba yani mbwa mkuta mtoto anacheza na mbwa lazima.
Lakini wale ni mbwa wa kizungu.
Hata yani mbwa ni mbwa. Yani kuna mbwa. Kwa wale yani mbwa ni mbwa tu wote, yani kwa hata kama ni wa kizungu hata na nini. Ndio maana hata ni wachache sana familia ambapo kuna madogi kama hayo, hata kama ni wa kizungu.
Ya, labda sisi kwa Wakristo wale ambao kidogo unakuta ndo wanafuga maumbwa kama hayo. Lakini Zari naona mtoto wake amefurahia bana zawadi kutoka kwa babake Diamond mwenyewe Chief D.
Yeah.
Amefikisha zawadi kwa mtoto.
Amemfikishia zawadi na watu wengine wanakuwa wanasema kwamba kwa hawa watoto baada ya Zari kusema kwamba Mondi ajui watoto wanakula nini, wanaishije na nini, ye Mondi kwa kaanza kutuma mbwa kwao wale mbwa.
Kwamba
Hamna bwana, hizo ni zawadi ambazo watoto wanakuwa wanaziomba. Ni zawadi ambazo watoto wanaomba kutoka kwa mzazi kwamba bwana baba, tunahitaji mbwa, tunahitaji dogi, unaona? Kwa baba anaamua kuwapelekea watoto wake kwamba bwana, watoto wameomba dogi, lakini anapoongea na mama sasa hapo ndo anapanga budget.
kwa tunafanya nini?
Bwana, kuna nini ambacho hakipo hapo bwana, kuna hii na hii na hii na hii na hii.
Ya, huwezi kununua, huwezi kuwa unanunua unapeleka maumbwa alafu hela ya kula hamna.
Bwana, utumie hela matumizi. Kwa yani mbwa ni kitu ambacho tunaona kwamba kinatoka hapa nchini Tanzania kinaenda kule, kwa sababu akifika kule yule mbwa atacheza na Tiffah, so watu wataanza Tiffah ametoa wapi mbwa? Kwa labda amenunuliwa na baba yake, unajua zile. Lakini pesa kama pesa hawezi eti kwamba hivi bwana leo Diamond katuma 200,000 kwa Zari, anaandika mitandaoni bwana leo Diamond katuma.
Ya.
Sasa hapo sinakuwa ni kama vile ni kama vile sasa yani wewe unakuwa unaishi kwa ajili ya watu.
Inakuwa ni vitu vya ajabu sometimes ya watu wanawafurahisha watu. Alafu unajua ukisha post kwamba nimepokea kiasi fulani cha kutoka Diamond labda 300,000, wataanza kumsema ni msanii mkubwa anatoa 300,000, unajua vile. Kwa hiyo yani pesa inaweza kaitangaza kwa watu.
Na akisema labda atoe milioni 5 atasema Mondi naye ana masifa.
Masifa huyu.
Yani ndani tu ya siku mbili tatu hizi ametoa milioni 5 ya nini sasa?
Alafu watoto wenyewe wadogo hao.
Mtoto wenyewe wadogo hao wanakula nini, unajua zile. So kwa namna moja au nyingine kidogo zile issue za pesa zinakuwa ni private sana. Yani wanaongea wao kama wao au familia kama familia, bwana sisi tufanye nini tufanye nini. Lakini inapokuja issue ya zawadi na nini, ndio maana hata tuliona kipindi kile ambapo amepeleka jiko. Aliweza kutusanua ile jiko la kitoto lile na nini ya la mtoto wake Tiffah.
Ya mtoto wake.
Aliweza kutusanua kwamba bwana kuna jiko ambalo limeenda na Tiffah pale tukamsikia anasema thank you papa, sijui ni nini for the new kitchen na vitu kama vile, unaona. Kwa Zari kwa namna moja au nyingine yeye haaffectiki na kitu chochote.
Ya kabisa.
Yaani kwamba hata muendelee kumtukana, muendelee kufanyaje, lakini Mondi ndo hivyo. Yeye anasema kwamba Mondi kasharudi kwa watoto wake.
Ya.
Kwa yani hiyo ni kitu ambacho Mungu tayari kashasema hivyo, iwe hivyo.
Hawezi kubadilisha.
Hawezi akabadilisha. Kwa unaweza ukamtukana, lakini Mondi anasema wewe, yani nyie tukanae, lakini mimi watoto wangu, yani sio mke wangu, yani ni mzazi mwenzangu.
Nyie huyu ni mke wangu. Mzazi mwenzangu.
Unajua Waswahili wengi hapa tunatumia mke wangu, mke wangu, wakati mtu tayari ameshaachana naye, ameshabaki mzazi mwenzangu au ex wangu, unajua zile. So yani licha kwamba kuna mgogoro hapa na pale ambao unaendelea mitandaoni na nini, lakini Diamond yeye anaendelea kutuma mijizawadi kama hiyo.
Anaendeleza upendo kwa watoto wake kwa sababu huenda ilikuwa ni ahadi ya toka siku nyingi kwamba na wewe mtoto wangu nitakununulia zawadi hiyo. Kwa hiyo amebidi iwakilishe na amewakilisha kweli imefika.
Kweli.
Kwa hiyo issue hata kwa hiyo maana yake Zari anamruhusu hata Mondi kuwa na mwanamke mwingine lakini aendelee kujali watoto wake. Ya ndio hivyo.
Ndo hivyo. Na yani ndo hivyo kabisa exactly kwamba unajua Zari mwenyewe anasema kwamba yani si kwamba eti unapoachana na mtu eti ndo kae unalialia, oh mimi bwana nampenda sijui. No, inatakiwa umove on, unajua zile maisha lazima endelee.
Ya.
Yani alisema hivyo kwenye BBC kipindi kile ambapo wameachana na akaonekana yeye yuko na mwanaume pia, Diamond yupo na mwanamke.
Diamond akiwa na mwanamke.
Unaona, akasema kwamba yani unapoachana na mtu lazima maisha mengine kwa, yani hata yeye mwenyewe alifanya vizuri sana kuwa na mwanamke mwingine kwa sababu maisha lazima endelee.
Ya. Maisha lazima yaendelee.
Unaona?
Huwezi ukabaki vile vile.
Ya, maisha lazima endelee. Yani hauwezi ukabaki vile vile tunakomaa bwana mimi nampenda. No. Yani maisha lazima ukubaliane na uhalisia kwamba bwana tumeshaachana, tumeshaachana. Na Zari ndio kama hivyo anasema kwamba mimi siwezi kurudiana na Mondi na Mondi naye hawezi kurudiana na mimi.
Na Mondi.
Kwa hiyo manake hao wote tayari asifa ameshabaki kama wazazi, wanaunganishwa na kitu ambacho kinaitwa watoto.
Washabaki wazazi ya watoto.
Unaona, wale watoto wakisimama pale manake ndo kinafanya Zari pamoja na Diamond waendelee kudumu katika historia yao.
Kwa tunachokiona sasa hivi ni ile zinaitwa haki za watoto. Yaani baba anawajibika, ya watoto wanachokitaka. Baba anataka utumie kitu fulani, anafanya vile kwa sababu ni watoto wake. Kwa hiyo zile ni haki za watoto, Diamond anafanya kutimiza.
Yeah.
Kwa watu sisi labda anajendea, labda ndo zile zawadi ndo zimesababisha hadi Zari kuongea, unajua. Alikuwa akiwaposti watoto wanaongea, wanamshukuru baba, watu wanasema ajipendekeza, si nini, unajua vitu kama vile.
Kweli.
Lakini yale alikuja akaelezea Zari kwamba zile ni haki za watoto na ni haki, ni kisheria lazima mzazi wa kiume awajibike kuhudumia watoto wake ambao amewazaa hata kama mmeachana, unajua. Ndio maana hata Hamisa Mobetto alimpeleka mahakamani Diamond kwa sababu alikuwa si mahitaji ya mtoto, si ndio hivyo?
Kweli.
Sasa na yeye Zari hajafikia point, sasa wamebidi wasolve yaishe, Aendelee kuwahudumia watoto wake kwa sababu ile damu yake.
Kweli.
Umeona?
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa.